Inakuwaje?
Ah, shwari, mambo vipi?
Kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa Lucas Josephat Mataula.
Nafasi ya Yanga na Simba kimataifa unaiona ni ipi hasa kwenye hatua kwenda robo finali?
Ah, wako 50-50 sana ukiangalia msimamo ulivyo. Kwa mfano tukianza na Simba. Simba wana alama 6 ambazo hizo ni alama wako pea, wako watu kama watatu wana alama hizo 6. Kwa maana hiyo, kwa lugha nyepesi unaweza kusema kama ndo kundi limeanza. Yaani kama kila mtu ana zero sababu wameanza. Tunachoangalia ni mazingira ya mechi zinazofuata kwenye kundi la Simba, kwa sababu sifa ambazo Simba anazo na wenzie wawili wanazo. Kumbuka kundi moja inatakiwa timu mbili dhifuzu. Kwa maana hiyo bado kuna kazi ya ziada, ndio maana nimeweka 50-50. Ukija kwa Yanga, Yanga ukiangalia kwenye msimamo wa kundi, na maana anashika nafasi ya mwisho, ana alama 1, anayemfuatia TP Mazembe ana alama 2, ametoa sare 2 nyumbani, amefungwa 1 away TP Mazembe. Ukiangalia watatu pana anayefuata ni MC Alger, wenyewe nao wameshaona kidogo, nao hawana asilimia kubwa au nyingi sana za kupita kulingana, ingawa wao wana nafasi kubwa kidogo ukikompea na hawa wawili, na ndio maana ukiangalia wameangalia performance yao nini, wamemuondoa mwalimu wao, wamemtangaza leo mwalimu mwingine. Kwa hiyo unakuta ni bado kundi wenye nafasi kubwa kuzidi wenzio ni hao MC Alger na Al Hilal. Lakini Yanga baada ya sare Kongo nao kama wameamka fulani hivi, wanahisi inawezekana kama watapata pointi 9 kwenye kundi lao ambao ndio mechi tatu zilizobaki. Kwa hiyo watatakiwa washinde karibu mechi tatu, na maana na game 2 nyumbani, wana game moja away. Mazingira wanayojivunia wao ni kwamba kuna uwezekano hii game moja away wakakutana na hii away ambayo na ya Al Hilal, kuna uwezekano, kuna asilimia kadhaa wakakutana na Al Hilal ambaye amesha qualify, amequalify lakini pia ameshajihakikishia kuongoza kundi. Kwa hiyo wanahisi Al Hilal pia ataingia, lakini hakuna kikubwa ambacho atahitaji katika hiyo game, na wao watatake hiyo opportunity ya kuweza kuwin hiyo game. Kwa hiyo wataweka nguvu nyingi kucheza hizi game za nyumbani, umeelewa, ili kupata point 6 pamoja na hiyo game ya away point 3 ili ziwe point 10 manake. Hapo wataweza kuwa na sifa ya kwenda kuendelea. Kwa hiyo Yanga nawapa 50-50, Simba nao nawapa 50-50, bado wana kazi ya ziada.
Kitu gani ambacho wanapaswa kukiboresha kuelekea michezo ya mwisho ili waende robo finali?
Kwa mfano tukianza na Yanga ambao ndo anacheza klabu bingwa ya Afrika. Kitu ambacho wanatakiwa bora.